Kwa majina naitwa Luccy Julius Kasanga, mhitimu wa shule ya sekondari Godegode, wilaya ya Mpwapwa. Katika shule yetu vitu vilivyotufanya tufaulu vizuri, cha kwanza, mkuu wetu wa shule huwa anakuwa karibu na sisi muda wote. Alikuwa anatupatia mazoezi mengi ambao hilo zoezi lilikuwa linaitwa mseto. Yaani ni kwamba testi moja inakuwa na masomo zaidi ya moja.
Umeona huo? Huo ni ubunifu. Testi moja ina combine masomo mawili matatu, ndio mseto huo. Huyo mkuu wa shule yuko wapi? Zungumza.
Kwa shule yetu ya Mkata, mimi ni mwanafunzi wa kwanza kupata wani ya single digit. Kilichonifanya nipate wani ya single digit ni ushirikiano kati ya walimu pamoja na wanafunzi wenzangu. Lakini kinachotusumbua shuleni ni upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi. Kwa mfano, kwa somo la kemia na biolojia tuna walimu mmoja mmoja ambao wanafundisha kwa shule nzima. Lakini pia tunashukuru tumejengewa maabara mpya ambayo nina imani itatusaidia katika kupandisha ufaulu wa masomo ya sayansi. Asante.
Jina naitwa Mwalimu Salim Odai, ni mwalimu wa Lukundo Sekondari. Ni kweli nina A sita za hesabu. Labda kwa so nimekurupushwa. Ninachokifanya kwa wanafunzi wangu, kwanza shule nzima niko mwalimu mmoja, niko peke yangu.
Umeona hii testimony? Acha wanaofoji, yuko Dodoma jiji kule anaenda kusema anaumwa mapafu ili ahamie hapa katikati. Wote wanataka kufundisha Dodoma Sekondari. Yuko peke yake. Such a testimony. Kwa maafisa elimu hii jambo mlibaki sana. Such a testimony. Ndio. Na mwenyekiti wa bodi wa shule yupo. Na wewe utakuja kuzungumza.
Mbinu ninayotumia kuhakikisha wanafunzi wangu wanafanya vizuri, ninachukua wanafunzi ambao wako vizuri, ninawafundisha. Baada ya kuwafundisha, ninatenga kwenye makundi, kwamba nachukua mfano mwanafunzi ambaye yuko vizuri form 4B, natengeneza makundi darasani. Wao baada ya mimi kufundisha topiki, zile topiki kwenye makundi wanafundishana wao, na kila baada ya topiki mimi natoa mtihani, nagundua kwamba wana changamoto sehemu gani. Eneo la pili, wanafunzi wale wale ninawatumia kwenye madarasa mengine wakati wa vipindi vya ziada. Mfano, labda form 1 siwezi kuingia madarasa yote wakati mmoja, lakini nachukua mwanafunzi wa form 4 anaingia darasa la form 1 ama form 2 ama form 3 na wanafanya vizuri.
Umesikia hiyo?
Sehemu kubwa ni mbinu mbili tu, naomba niishie hapo.
Mwaka 2022 mkoa wa Dodoma, matokeo ya kidato cha 4, wanafunzi wote waliopata division 1.7 shule za serikali na division 1 single digit wasichana shule za serikali, sisi kama uongozi wa mkoa tutawalipia ada za form 5 na form 6. Kwa hiyo mzazi yeyote ambaye yuko Dodoma, mtoto wake wa kike amepata division 1.7, division 1.8, division 1.9, Na mtoto wake wa kiume amepata division 1.7, ada italipwa na uongozi wa mkoa form 5 na form 6 kwa miaka miwili, na hiyo ada italipwa kwa wakati mmoja. Selection itakapotoka kwamba mtoto wako anaenda shule hii, maana yake ni kwamba joining instruction ilete kwa afisa elimu, ada inalipwa moja kwa moja kwenye shule anaenda mtoto wako. Kazi ya mzazi ni kuhangaika na uniform, lakini madaftari 20 kwa kila mtoto aliyepata 1.7 na msichana aliyepata 1 single digit. Madaftari 20 kwa kila mtoto yapo hapa, watakabidhiwa leo. Kwa hiyo wazazi ambao mmekuja hapa, ambao watoto wenu wamefanya vizuri, wewe saa hizi kazi yako tafuta kiatu, tafuta uniform. Ada ya miaka miwili yote haikuhusu, hiyo ni kazi ya serikali. Na madaftari yote, kila mtoto ataondoka na madaftari yake 20 countable hapa leo. Oh, naambia hapa kwenye madaftari waliona kwa ya 2 inakuwa ni ndogo, wakaamua kwenda kwa ya 3 ambao ni makubwa. Kwa kila mtoto ataondoka na madaftari 9 anayopaswa kuwa nayo darasani. Hilo ni kundi la kwanza. La pili ni walimu. Mwanzo mgumu, lakini lazima tuanze. Walimu tunawazawadia wale waliopata alama A. Ndasema, nitarudia nilichokisema nikiwa huko nilikotoka na nakisema hapa. Mwalimu akifundisha, Mheshimiwa DC, wakurugenzi mko hapa, mimi ni mkuu wa mkoa na viongozi hapa, ninyi waheshimiwa ma DC na mabedi na wenyeviti wa halmashauri. Pale tuna viongozi wa dini, si ndio? Ndio maana shehe amekuja hapa akasema kwamba huwa mara nyingi wanaomba, lakini leo amepata mtihani wa kuja kuzungumza. Walimu wakifaulisha ni lazima tutofautishe hotuba. Si vizuri mwalimu amefaulisha watoto wako kwa alama A, DC ongea na walimu, kwa kweli walimu Mungu akubariki sana. Hapana, kazi ya Mungu akubariki mwachie kiongozi wa dini. Mwalimu Mungu alishambariki akafundisha watoto wako akapata A. Sasa nataka Mungu ambariki mara ngapi? Kwa kazi ya kugawa baraka achia viongozi wa dini. Wewe toa hela au toa zawadi ili shehe na mchungaji wabariki hiyo zawadi kwa huyo mwalimu, sio wabariki hotuba yako. Kwa hiyo kila mwalimu kwa mwaka huu nasema tumeanza, tumesema ni lazima tuanze. Kila A tumeinunua kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mwalimu kama yule aliyepata A 60, maana yake ana shilingi 300,000 saizi. Tutaendelea kuzipandisha na kuboresha, lakini tulisema ni lazima tuanze. Kama mwalimu anafundisha shuleni anawaahidi watoto kwenye mitihani ya moko anawapa 2,000, sisi lazima tujiongeze sana. Kwa hiyo mwakani mimi napenda vitu vyangu kwa kwenye kalenda, kila A ya form 4 itakuwa shilingi 10,000 na kila B sasa itaenda shilingi 2,000. Lakini na mwakani pointi 7 tutaongeza zawadi ada na tutawapa watoto wetu pocket money. Kwa hiyo ukipata pointi 7, form 4 walioko wako wapi? Simameni. Form 4 walioko huko. Kwa matokeo yenu ya form 4 mtakapopata division 1 point 7 tutalipa ada na kila point 7 mtoto tutampa pocket money ya kutumia shuleni ambayo itamsaidia mzazi kununua uniform, kununua viatu na mahitaji mengine ya shule.
Kwa pointi 7 itakuwa ni kwa wanafunzi wote wa shule za serikali, lakini single digit itakuwa ni maalum kwa ajili ya wasichana. Maana msichana akipata 1.8, 1.9, tutaona namna ya kuwaingiza wavulana, tutashauriana namna ya kuwaingiza. Lakini kila mwalimu ambaye mwakani atapata A kwenye somo lake form 4 itakuwa ni shilingi 10,000 na kila B itakuwa shilingi 2,000. Na idara ya elimu ya mkoa watakaa kuona namna ya kuawadi walimu wa shule za msingi na sekondari, walimu wa shule za msingi. Na kidato cha sita A itakuwa ni shilingi 20,000 wa mwaka huu, na atakayepata 1.3 kwa mwaka huu milioni 1 kwa kila mtoto. Shule za serikali. Kwa hiyo ukipata misonge mitatu, tukikuita hapa unaondoka hapa na milioni ili uanze maandalizi ya chuo. Maana wewe ni tuition.